Club dhidi ya Nyasa Big Bullets kutoka kule Blantyre nchini Malawi, timu ambayo kama jinsi ambavyo ulivyosikia katika uchambuzi ni kwamba ina uwakilishi tayari wa kimataifa na ikisubiria mchezo wake kati yao dhidi ya Gor Mahia kutoka kule nchini Kenya. Lakini kwa Simba Sports Club nao pia kadhalika wana uwakilishi wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuchukua ubingwa wa msimu uliopita wa 2017-18. Uwanja wa Taifa Dar es Salaam ukiwa umesheheni rangi nyekundu zikiwa zinaonekana, na hii ikikuashiria kwamba ni mashabiki wa Simba Sports Club ambao wamejitokeza uwanjani hapa kwa ajili ya kuja kuangalia timu yao ikiwa inacheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki katika uwanja huu wa Taifa Dar es Salaam. Nyasa Big Bullets mpaka hivi sasa wao ndio vinara wa ligi ya kule Malawi, wakiwa wanaongoza na alama zao 61 mpaka hivi sasa katika msimamo wa ligi ya kule Malawi, na wanaofuatia ni Silver Strikers ambao wao wana alama 53, wakati Be Forward Wanderers ambao ni mabingwa wa msimu uliopita wao katika nafasi ya tatu wakiwa na alama 52. Hizo ni timu tatu za juu katika msimamo wa ligi kuu ya kule nchini Malawi. Akionekana kwa mbali miongoni mwa wachezaji ambao wameshapita hapa Tanzania katika klabu ya Mbeya City, Sinkan Mkandawile. Huenda ikawa na kitu hii kwa Sinkan kuweza kutambua kwamba mpira wa Tanzania ukoje, Gift Macha, na pengine kuipa faida Nyasa Big Bullets katika mchezo huu wa kimataifa wa kirafiki,
Yani fursa kwake kwa sababu ndio mchezaji pekee ambaye anafahamu aina ya soka la Tanzania na amewahi kucheza na Simba zaidi ya mara tatu mara nne. Anafahamu aina ya soka la Simba, lakini kwake changamoto kubwa inakuwa ni kukosekana kwa baadhi ya wachezaji nyota wa eneo la ulinzi. Unaweza ukampa shida wa kuweza kuwa kwenye ubora wake. Kani Mkandawile, mchezaji ambaye alifikia alikuwa nahodha wa timu ya Mbeya City ya kule jijini Mbeya, lakini baada ya kushindwana kwenye baadhi ya mambo aliamua kumwacha mchezaji mwenzio waliotoka wote kwenye klabu hii ya Big Bullet, Owen Chaima, yeye akarejea kwao na namuona bado hajaweza kupata fursa kubwa ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza, lakini yumo na ni miongoni mwa wachezaji ambao leo wanaonyesha kile ambacho pengine alitarajia kukionyesha zaidi hapa nchini, lakini hakupata fursa hiyo.
ambaye leo hii anapata fursa ya kuweza kusimama katika lango, na mwamuzi wa kati leo hii ni Eris Sasi ambaye atakuwa akiwa na dhamana ya kutafsiri sheria 17 za mchezo wa soka, wakati Sud Lila yeye atakuwa ni mwamuzi wa akiba nambari 1. Amebakisha siku 44 tu kuweza kustaafu. Hicho ni kikosi cha Simba Sports Club, Mnyama Deogratis Munishi akiwa katika lango, Mohamed Hussein, Yusuph Mlipili, James Kotei na Paul Bukaba wakiunda safu ya ulinzi, wakati Mohamed Ibrahim, Said Ndemla, Hassan Dilunga pamoja na Mzamiru Yasin wakiunda safu ya kiungo, na ushambuliaji ukiwa unaongozwa na Haruna Niyonzima pamoja na Mohamed Rashid. Wanaanza hivyo vijana wa kocha Patrick Aussems katika mchezo huu wa kimataifa wa kirafiki. Aussems kwa mara nyingine tena anaiongoza Simba katika mchezo, pengine zikawa na hii ina harufu sasa ya namna gani ambavyo michezo ya kimataifa inakwenda kuwa baada ya kupata fursa ya kucheza na timu sasa kutoka nje ya nchi kwa mara nyingine tena, ukiacha Simba Day
Ya, na kwa Simba wanaonekana kwamba wana dhamira ya dhati kabisa ya kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya mwaka huu. Ukitazama aina ya mechi ya kirafiki ambayo wameitafuta, utaweza kuona tofauti ya mechi hii na mechi ambazo wamekuwa wakicheza Yanga pamoja na Azam FC ambao hawashiriki katika mashindano ya kimataifa, ikiwemo top striker wao Chukupe Msohoya, lakini pia kocha wao Kalisto Pasuwa ambaye pia ni kocha wa timu ya taifa, aliwahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Malawi. Wakishinda mchezo ujao tu, na wanahitaji kushinda mchezo mmoja, sio mchezo ujao, kwenye michezo
wowote kati ya ambayo wamebakisha minne
imesalia.
nchini Malawi. Na kipenga cha Erisasi kinasikika kuashiria kuanza kwa ngwe ya kwanza ya mchezo huu wa kimataifa wa kirafiki uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Na Big Bullets wameanza kwa kuweza kutoa mpira nje. Chana Miracle Gabeye anaocheza nje, nahodha Nilerani Zonda ikiwa kama ni
Inaonekana mpira ule ni kama umekosa ujazo wa kutosha.
na Uhakiki kwanza Erisasi, na anaangalia hewa yake kama imekaa sawa sawa, anathibitisha kwamba kuna shida na atolewa nje naye kwa mwingine ambao pia unaonekana pia hauko vizuri. Zonda anamwambia huu hapa unaonekana kama vile uko vizuri, hebu uangalie tunaweza kutumia huu. Anaambia sasa huu uko vizuri.
Na nia ya kulipata goli. Tazama namna ambavyo mpira huu walinzi wa Simba walishindwa kuondoa kabisa kwenye eneo hili, na unaweza kusema ni uimara wa mlinda mlango. Kosa nafasi ya wazi. Nadhani alipaswa kuwa na utulivu wa kutosha kwenye eneo hili. Nafasi ya wazi hii ni mita 6 unaweza ukasema kutoka alipokuwa kwenda kwa golikipa. Amekosa utulivu wa kutosha
Said Ndemla. Haya, ameuita Ndemla, amewekewa, weka ndani kule, poteza nafasi vijana wa Simba Sports Club kupitia kwa Yusuph Mlipili.
Yusuph Mlipili, pengine kwa sababu sio mshambuliaji tunaweza tukamsamehe kidogo, lakini alipaswa kufanya zaidi ya kile alichokifanya. Hassan Dilunga alifanya kazi nzuri, Mohamed Rashid kwa utulivu mkubwa akatoa pasi nzuri, lakini Yusuph Mlipili pengine hakuamua maamuzi ambayo yalikuwa ni sahihi.
Rusha nahodha Dileran Zonda, Mofaren Mgwira. Mwamuzi Erisasi anasema ni foul iwekwe hapo na ielekezwe katika lango la Simba. Alikwenda kuweka konga Mohamed Hussein. Wana nafasi Big Bullets, weka mpira moja ndani kwa kichwa. Erisasi anasema hiyo ni goal kick, na haraka haraka anaweka Deogratias Munishi kwa Majalo na ukenda ukagongwa kichwa. Jaza Majalo ndani huku Zonda, nafasi ile lakini tayari penga lilikwisha lia kuashiria kwamba kuna madhambi yametendeka na utawekwa utapigwa kuelekezwa katika lango la Nyasa Big Bullets. Mohamed Hussein anajaribu kutafuta namna ya kuweza kuingia. Haruna Hakizimana Niyonzima weka mpira moja ndani za Mohamed Hussein. Kaa vizuri mlinda mlango Ernest Kakobwe.
Akili kubwa sana kutoka kwa Mohamed Hussein na pasi naweza nikasema ya viwango vya juu kutoka kwa Haruna Niyonzima ambayo imepata heshima kubwa kutoka kwa Hassan Dilunga ambaye alihakikisha mpira unakwenda kwa Mohamed Hussein, yeye akijaribu kumzuia mlinzi huyu.
Mohamed Ibrahim Niyonzima, Dilunga linakwenda nje, shambulizi la Hassan Dilunga.
Ni kitu ambacho kinaweza kuwasaidia zaidi kwa muda huu.
Haya, anajaribu kuingia Mohamed Rashid, kaa vizuri Ernest Kakobwe. Nafasi ya kwanza ambayo Mohamed Rashid anakutana uso kwa pua na mlinda mlango, lakini aliweza kukisia kwamba ni upande gani ambao anaweza akapiga Mohamed Rashid na akawa amekisia vilivyo. Hassan Dilunga, Haruna Niyonzima anatambuka wa kwanza. Niyonzima jaribu kuweka ndani, Dilunga, Hamed Ibrahim jaribu kupiga mwenyewe, lakini shambulizi ambalo limekuwa halina madhara kwa Big Bullets, wakati kocha Patrick Aussems akitanabaisha jambo kule kwa wachezaji wake.
Kwenda kujaribu Mzamiru Yasin, piga shuti la mbali.
Wanapiga cross mbovu ambazo hazijaweza kuwasaidia mpaka hivi sasa, na utaona hakuna shambulizi la maana la Simba ambalo limetokea kwenye upande wa winga yoyote, ukiachana na ambao wanajaribu katikati. Mpira halali wa adhabu, ukiangalia kulikuwa na matumizi makubwa ya nguvu kutoka kwa Paul Bukaba. Alitumia mkono eneo la karibiana na lile lile ambalo
Mpira huu wa adhabu ndogo ambao wameupata Big Bullets. Haya, weka mpira moja ndani kule, gongwa kichwa kwenda nje. Mpira ule licha ya kuchezwa kwa kichwa na Nelson akikukaa sawa sawa, kichwa ambacho Bukaba Bundala weka pembeni kwa Mohamed Hussein, anafinya Mohamed Hussein, anajaribu kuingia sasa, atafanya ndani tena kule kwa mguu wake wa kulia, lakini anadhibitiwa bado. Paul Bukaba jaza majalo ndani huku, anaambiwa umecheza ndivyo sivyo, na ni foul kwa Nyasa Big Bullets. Basi bwana, alikuwa ni Sinkan Mkandawile ambaye alikwenda juu na Said Hamis Juma Ndemla. Ni half time kwa maana dakika 45 za kipindi cha kwanza za mchezo huu wa kimataifa wa kirafiki katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mchezo kati ya mabingwa wa Tanzania bara Simba Sports Club dhidi ya vinara wa ligi kuu ya soka kule nchini Malawi Nyasa Big Bullets, ambao wote wanakwenda half time bila ya kuruhusu goli wala kufunga goli, kwa maana ya sare ya bila kufungana. Kikosi cha kocha Patrick Aussems, Ndemla Niyonzima na Mzamiru Yasin wakitoka huku wakijadili jambo ama kuwekana sawa katika mambo fulani fulani ambayo huenda yakawa yamejiri katika kipindi hiki cha kwanza. Kwa dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza, takwimu zikionekana hivyo, magoli yakiwa ni 0-0, lakini mashuti ambayo yalilenga lango ni 2-1, wakati alikwenda nje ni 5 wakifanya Simba na 4 wakifanya Big Bullets. Kona ikiwa ni 1-1, fouls ikiwa ni 5-6 na kuotea ikiwa ni mara moja tu amefanya Nyasa Big Bullets, wakati kadi ya njano imetoka moja tu kwa Simba Sports Club na kadi nyekundu hakuna. Umiliki wa mpira ikiwa ni asilimia 54 kwa Simba Sports Club na asilimia 46 kwa Nyasa Big Bullets. Mimi ni Ramadhan Goda, tuelekee sasa kwa ajili ya kupata chambuzi kutoka kule kwa Hashim Ibwe pamoja na Gift Alex Macha. Kinaanza kipindi cha pili cha mchezo wa kimataifa wa kirafiki uwanja wa Taifa Dar es Salaam, kati ya mnyama Simba Sports Club dhidi ya Nyasa Big Bullets kutoka kule nchini Malawi. Mbele kule Nicola Gian bado anakwenda. Gian weka mpira moja ndani huku, lakini unadhibitiwa na Sinkan Mkandawile, inakuwa ni kona kwamba imefanywa wakati wa mapumziko. Haruna Niyonzima ameweka kona moja ndani kule, mchezo unatolewa nje na Emmanuel Zoya. Bado nafasi, weka tena nafasi kule, cheza mtu weka ndani kule, lakini tayari ni offside. Zilipigwa 1-2 na gonga gonga za kutosha tu, visigino visigino vingi, lakini baadaye ikadhihirika kwamba alikuwa katika nafasi ya kuotea Niyonzima. Rashid Juma anatia baskeli na anajaribu kutafuta nafasi ya kwenda, lakini anachezewa ndivyo sivyo na Miracle Gabeye, na inakuwa ni foul. Kadi ya manjano inatoka kwa Miracle. Alikuwa anajaribu kuweza kuingia Rashid Juma, lakini Miracle akasema hapana. Ama safu ya ulinzi ya Big Bullets. Hamed Hussein anajaribu kutenga, Haruna madhibitiwa kwa tena, naondoshwa tena. Hamed Hussein wanapoteza umiliki wa kabumbu.
unaweza kusema Big Bullet wanakamia hadi mechi ya kirafiki, wanapoteza muda hadi kwenye mechi ya kirafiki.
Ni foul anacheza ndivyo sivyo Mohamed Hussein Zimbwe Junior kwa Mofarini Mgwira.
Na itawekwa hapo ipigwe kuelekezwa katika kumsaidia Deogratias Munishi. Righteous Banda anadhibitiwa. Haya, wanaondoka sasa Simba. Weka mpira moja kupenyeza, kibendera kiko juu cha Ellen Mduma kuashiria kwamba Rashid Juma alikuwa katika eneo la kuotea. Kotei. Haya, piga mwenyewe kwenda nje shambulizi lile. Anajaribu kunyosha msuli Haruna Niyonzima nje ya 18, lakini kwa bahati mbaya sana kwake na nzuri kwa Big Bullets alikuweza kulenga lango kurejesha katika himaya yao Simba Sports Club. Mohamed Hussein anajaribu kuchanja mbuga, anaweka mpira mmoja mzuri, lakini kibendera cha Helen Mduma kwa mara nyingine tena kiko juu kikimhukumu kwamba yupo katika eneo la kuotea. Wawa Kotei, Rashid Juma jaribu kupiga mwenyewe, na huenda pia ingekuwa ni nafasi ambayo angekuwa amemtengenezea Nicolas Gian, lakini umechezwa umetolewa nje, urusho kuelekezwa Bullets, tayari amekusha rusha Simba kwenda nje na inakuwa ni goal kick.
Alipiga ovyo, naweza nikasema Rashid Juma, lakini namna mpira wake ulivyokatika kidogo tu ungemnufaisha Nicolas Gianni ambaye alikuwepo kwenye eneo sahihi.
Bullets na mabadiliko yanafanyika. Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima anakwenda nje na nafasi yake inachukuliwa na Marcel Bonaventure Kaheza.
Yani mabadiliko ya kiufundi, Marcel Kaiza anaenda kuongeza nguvu zaidi kwenye eneo la pembeni, na pengine kuona labda Simba wanakwenda kushambulia zaidi sasa kupita pembeni, anapunguza.
Rashid Juma weka majalo ndani kule, gongwa kichwa, kanda hilo unaokolewa. Wawa! Kaa vizuri mlinda mlango Ernest Kakobwe. Wawa.
Na unaweza ukasema Serge Wawa sasa ameona kama kuna namna washambuliaji hawajaweza kufanya kile ambacho wanapaswa kukifanya.
Weka mpira mmoja pembeni huku sasa kwa Rashid Juma. Jaribu kutia baskeli. Anafanikiwa kuweza kuondoka na chapo Daluga anatambuka. Kwenda chini, mwamuzi anasema hakuna kitu. Nyanyuka na ucheze kabumbu, amekataa kata kata. Erisasi offside
Ukitazama Rashid Juma alifanya kazi nzuri sana kuingia katikati, na kwangu ilikuwa ni penalty, kwa maana ya kwamba
sana Simba Sports Club. Anapinduka Hassan Dilunga. Weka pembeni huku sasa kwa Rashid Juma. Juma kwa mara nyingine tena anafanya jaribio ambalo alijazaa matunda kwa Simba Sports Club. Rashid Juma licha ya kurisivu mpira katika eneo ambalo lilikuwa ni rafiki okay, lakini jaribio lake. Haya, Dalito Sailesi anajaribu kuingia bado, lakini akakataa. Mlipili bado inawekwa tena, lakini unakwenda nje, inakuwa ni goal kick kwa mchezo huu wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Simba Sports Club. Mtanange unamalizika katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mchezo wa kimataifa wa kirafiki kati ya Simba Sports Club dhidi ya Nyasa Big Bullets, vinara wa ligi kuu ya soka ya kule nchini Malawi, na Patrick Ozem akionekana kwenda kupongezana na benchi la ufundi la Bullets kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa wachezaji wa timu zote mbili, wakimpongeza pia Hery Sasii kutokana na kulichezesha pambano hili kadri ya uwezo wake na kuweza kutafsiri sheria 17 za mchezo wa soka. Ungwana ukiwa unatawala baina ya wachezaji wa pande zote mbili, wa Bullets lakini pia wa Simba. Ozem akionekana pia kwenda kutoa pongezi kwa safu ya waamuzi pamoja na wachezaji wa Nyasa Big Bullets kwa kile ambacho wamekifanya na wamemudu kukifanya Kwa dakika zote 90 za mchezo huu wa kimataifa.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.